Hearing no objection,
Hakuna pingamizi na imeamuliwa. Katika COP 28 wakuu wa ulimwengu wamekubaliana kwamba wazuie matumizi ya nishati ya mafuta ili kusudi kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi. Hakuna kukosea katika historia kuendeleza mapambano ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na haya ni maamuzi ya Umoja wa Kiarabu. Je, haya maamuzi ya COP 28 yameungwa mkono na watu wangapi? Na je, ni matokeo gani yatakayofuatana na uungaji wa mkono au uteteaji wa haya maamuzi ya COP 28? Twende tukajifunze pamoja na Mungu atusaidie.
The agreement calls on
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni Silas Kanuda kutoka Bible Truth Prophecy Ministers, na leo tutakuwa na mfululizo wa masomo, lakini kabla ya kwanza tuweze kusoma nukuu moja kutoka kitabu cha Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 753, nayo maandiko nasema kwamba hivi karibuni kitatokea kipindi cha kusimua sana kwa wote walio hai. Ushindani wa dhamani utaanza tena, ushindani mpya utazuka. Mambo yatakayotokea katika dunia yetu bado hajapata hata kuingia katika mawazo ya watu. Shetani yumo kazini kupitia kwa mawakala wake wa binadamu, wale wanaofanya juhudi kubadilisha katiba na kujipatia nafasi ya kutunga sheria inayolazimisha utunzaji wa Jumapili hawatambui hasa matokeo yake. Dhiki kuu imekaribia sana. Kitabu cha Mama Ellen G. White Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 753. Tunafahamu ya kwamba mkutano mkubwa wa COP 28 ambao uliokuwa ukifanyika kule Dubai tarehe 12 mwezi huu ulikwisha, na yako maadhimio ambayo moja wa mataifa ulikuwa uliyafikia, na maadhimio hayo leo tutakwenda kuiangalia, tutajifunza nini athari za maadhimio hayo, na je, kuna tumaini kwa ulimwengu kwa hii COP 28? Mungu wetu aweze kutusaidia tunapojifunza haya mambo, tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Huyu ni Silas Kanuda kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Tunapoanza kujifunza, tuende tukasome kitabu kile, tuende tukatazame kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 14, na maandiko yanasema kama ifuatavyo: Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, wakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza kuhusu habari roho tatu za uchafu zikitoka kwa joka. Joka ni shetani, zikitoka kwa mnyama, mnyama ni upapa, lakini pia zikitoka kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni umoja wa dini za Kiprotestanti, ambapo hapo mwishoni zitaungana na kufanya umoja wa hizi pande tatu ambazo siku sio nyingi kinakwenda kutokea kikitu, na watu wa Mungu wataingia katika taabu ambayo kimsingi toka lilipoanza kuwapo taifa, taabu hii haijawahi kuwapo tena. Kwa hiyo kule Dubai kilichokuwa kimeadhimiwa na wakuu wa ulimwengu wamekubaliana kama ifuatavyo. Nasema kwamba world agree to climate deal that make unprecedented call to move away from the fossil fuel. Wakuu wa ulimwengu wameweka maagizo au wameweka agreement kwamba watakaporudi katika nchi zao wakahimiza watu wao kuondoka tena katika matumizi ya nishati ya mafuta na kuingia katika matumizi ya nishati isiyokuwa na mafuta, nishati ambazo hazichafui mabadiliko ya tabia, zileti mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndizo nishati ambazo wakuu wa dunia kule COP 28 Dubai wamekubaliana. Swali letu ni kwamba je, kweli huu mpango wa kukomesha matumizi ya nishati ya mafuta unaweza ukatimia? Kumbuka na fahamu kwamba idadi kubwa ya nchi, hata nchi zinazoendelea, zina uti wao wa mgongo mkubwa ni matumizi ya nishati ya mafuta. Je, Hili litafanikiwa? Leo twende tukaone nini athari haya makubaliano, na haya makubaliano yataleta nini mbeleni, na Mungu wetu wa mbinguni aweze kutusaidia sana. Na nipende kukupitisha kwa waraka, mtu wa Mungu, uweze kuona kilichoendelea kule Dubai. Nasema kwamba, sema hivi, COP ends with agreement to transition away from the fossil fuel. Nasema kwamba the UN Climate Change Conference of COP 28, mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi COP 28 ulifungwa siku ya Jumatano kwa makubaliano yanayoashiria mwanzo wa mwisho wa enzi ya nishati ya mafuta kwa kuweka msingi wa mabadiliko ya haraka, ya haki na ya usawa, yakiungwa mkono na deep emission cuts na scale up finance. Wapatanishi kutoka karibu vyama 200 walikutana Dubai, na uamuzi juu ya hesabu ya hisani ya kwanza duniani ni kurekebisha hatua za hali ya hewa kabla ya mwisho wa mwongo huu kwa lengo kuu la kuweka kikomo cha joto duniani cha 1.5 degree Celsius ndani ya lengo lililoafikiwa. Kwa hiyo wakuu wa ulimwengu wamekubaliana ya kwamba kufikia 2030 wameextend mpaka kufikia 2030 wanahitaji angalau ya kwamba nchi zote ziwe zimeadapti matumizi ya nishati yasiyoleta shida katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Na watu wa Mungu, hili jambo linakwenda kutuingiza katika taabu isiyokoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Lakini nipende kuwakumbusha ya kwamba Papa Francis pia naye alitakiwa awepo kule Dubai, na alituma mwakilishi wake. Mwakilishi wake alisema moja kwa moja kwamba tunatakiwa kuadapt ecological conversion. Na ecological conversion ni utunzwaji wa siku ya kwanza ya juma, na hii inapatikana katika waraka wa Pope Laudato Si chapter ya 6 ukurasa wa 6. Kuna mambo ambayo Pope aliwahi kuyazungumza kwamba hayo tu ndiyo anaweza yakaleta suluhisho ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kilichopo ni hiki, watu wa Mungu, ni kwamba hii ajenda inayoendelea ya kwamba watu waadapti kwenye fossil, waondoke kwenye fossil fuel, nchi nyingi hazitaweza. Na kwa sababu tayari Pope alishatoa waraka wake wa Laudato Si, nchi nyingi zitakusudia kuendana na waraka wa Laudato Si wa Pope, na watu wengi, nchi nyingi zinakwenda kushinikiza utunzaji wa siku ya kwanza ya juma, Jumapili kama Sabato, ili kusudi waweze kuzuia mabadiliko ya tabia nchi, lakini waendelee kutumia hizi fossil fuel. Huu ni mtego ambao unawalenga watu wa Mungu. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Laudato Si cha Pope, tazama anasema hivi: Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heal our relationship with God, with ourselves, with others, with the world. Anazungumza Pope kwamba Jumapili kama Sabato ya Wayahudi, anasema kwamba inamaanisha inaponya mahusiano yetu na Mungu, inaponya mahusiano yetu wenyewe na inaponya mahusiano yetu na wengine pamoja na mahusiano yetu na dunia. Huu ni waraka wa Laudato Si ambao umesambaa kila nchi, umesambaa kila sehemu, na watu wengi wanakwenda kuadapti Laudato Si ili kusudi waweze kuendelea kutumia haya matumizi ya fossil fuel. Huu ni mtego, watu wa Mungu, na kwa kweli kama tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo, haya mambo yatatukuta hatujajiandaa. Kristo anakuja tena mara ya pili. Niweze kusoma pia kitabu cha Selected Message Volume 2 ukurasa wa 359, na Ellen G. White anasema kwamba karibu sana dhiki kuu itatokea kuhusiana na utunzaji wa Jumapili. Kama kwa majaliwa ya Mungu tunaweza kujipatia mahali salama palipo mbali na mji mikubwa, basi Bwana anatutaka tufanye hivyo. Kuna nyakati za taabu mbele yetu, Ninaona umuhimu wa kuharakisha kuweka mambo yote tayari kwa ajili ya dhiki hiyo. Selected Message Volume 2 ukurasa wa 359. Na watu wa Mungu, watu wanaoshika amri za Mungu wanaaswa na Mungu ya kwamba waanze kuandaa mazingira mbali na miji, waanze kuandaa mazingira mbali na sehemu ambazo zina mikusanyiko wa watu, waanze kuandaa mazingira ambayo kama tabu hii itaruhusiwa kutoka katika miaka karibuni, wawe wameshaandaa mazingira kwa ajili ya maisha yao kule mashambani. La sivyo, watu wa Mungu, itawakuta hii tabu wakiwa bado hawajajiandaa. Kumbuka, huu waraka wa Laudato Si ndio waraka ambao unatamaniwa sana na wakuu wengi wa dunia, ndio waraka ambao ulimwengu wote unautamani. Ni waraka wa Pope aliotoa 2015, na utimizwaji wake unatakiwa uwe umeshatimizwa, uwe umeshafikiwa action chini ya mwaka 2030. Yesu anarejea muda sio mrefu, na haya yanayoendelea ni maandalizi tu ya ushinikizwaji wa sheria ya Jumapili. Mungu awabariki sana. Tuendelee kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Maranatha, Yesu anakuja. Kumbuka, hii ni Bible Truth Prophecy Ministers na huyu ni Silas Kanuda.